Habari, karibuni sana katika YouTube channel hii. Kwa majina naitwa Sister Rose. Naomba usubscribe, ushare na marafiki zako ili kila kinachofundishwa hapa tuweze kufaidika watu wengi. Muhimu sana kusubscribe sana ili watu wengi tuweze kujifunza vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaletwa hapa. Leo nitawapa somo kidogo kupitia kazi za Ulaya au kazi za nchi za nje, yani ambayo sio nchi yako, yani kazi ya nchi nyingine tofauti na pale unapoishi. Nitatumia lugha kusema kazi za Ulaya au kazi za nchi za nje. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana za hapa na pale ambazo zinakuwa zinasikika pale mtu unapokuwa unaanza kutafuta kazi. Haijalishi ni kazi ya aina gani, lakini pale unapoanza kutafuta kazi unaanza kusikia mambo mengi. Aidha umemuuliza mtu kuwa anataka kutafuta kazi sehemu fulani, vipi mazingira huko yakoje, vipi hivi na hivi, yani unapata maneno mengi. Ngoja niwaambieni rafiki zangu, dada zangu, mama zangu, watu wote, kaka zangu, kwenye maisha hakuhitaji washauri wengi. Kwenye biashara hakuhitaji washauri wengi. Kwenye kufanya kazi pia hakuhitaji washauri wengi. Kwanza kabisa fuata moyo wako unasemaje. Pili, mshirikishe Mungu. Tatu, angalia amani yako ya moyo inasemaje pale unapoanza kutafuta ile kazi. Ogopa sana kushirikisha watu kile ambacho umekisikia. Unashirikisha watu si chini ya 5, 6, 7. Watakupa mawazo tofauti. Huyu atakwambia hili, huyu atakwambia lile, atakwambia lile. Ukichanganya yale yote kichwa kinauma, mwisho unasema hapana, sisafiri tena, wacha ni baki, kwa sababu naona kwa haya niliyoyasikia, naona bora basi nisingekaenda huko nikafa, nisingepata hivi. Na ndo watu wengi sana wamefeli kwenye maisha kupitia hayo maneno ya kusikia kwa watu. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanazuka kupitia kutafuta kazi mbalimbali sehemu mbalimbali. Unasikia huko sijui watu wanapiga, kule sijui watu wanauawa, huku sijui kuna nini, huko utahangaika sana, huko sijui utafanya hivi. Ndugu zangu, dada zangu, rafiki zangu, hakuna mtu ambaye aliwahi kufanikiwa kama hajahangaika. Kamata sana hii kauli. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa leo hii ni tajiri kama hajahangaika. So watu wote ambao wamesafiri wamefika Ulaya, akakaribishwa, akakaa, akawekwa kwenye kiti hapo, akakabidhiwa ofisi hapo, akaanza kufanya kazi kiurahisi. Hapana. Kudharaulika kupo. Yani kudharaulika au kufanyaje mwanzo mwanzo nini kupo. Lakini kwa sababu wewe malengo yako ni yapi ndio yatakao kufanya wewe usimame kwenye yale mazingira, kwenye ile kazi, ufanye kazi mpaka ufanikiwe. Ukishirikisha marafiki kuwauliza, watakukatisha tamaa. Hii inaongelea kwenye nafasi ya aina yoyote ile. Angalia na rafiki unayomshirikisha ni rafiki wa aina gani. Je, ananipa ushauri gani? Kuna rafiki mwingine sio rafiki wa kutaka afike mbali. Unamshirikisha jambo lako ulilokuwa nalo, lazima atakufelisha. Lakini kama una rafiki ambaye anatamani kufika sehemu fulani, utakaposhare nayo kitu ambacho umekisikia au ndoto yako au kitu unachokiona ndani ya moyo wako, atakusapoti. Acheni kushirikisha kila mmoja katika mawazo yako. Kuna mawazo mengine hayapaswi ushirikishe mtu mpaka wewe mwenyewe uyafanyie kazi. Alafu yule rafiki yako ndio uje umwambie, unajua nilifanya hivi na hivi na hivi na imekuwa hivi. Kuna vitu vingine vinapaswa umshirikishe rafiki yako ili akusaidie kuyachanganua, lakini kuna vingine havipaswi kushirikisha. Ila unapopaswa kushirikisha rafiki, unaangalia ni rafiki yupi na ni mtu yupi na share naye hichi kitu ambacho ataweza kukibeba na kukifanyia kazi kama ninavyokisikia mimi ndani ya moyo wangu. Yaani ni kama ndoto yako. Ndoto yako unavyoiona sio kila mtu utashare naye, unaangalia ni mtu wa aina gani ni share naye. Umepata opportunity ya kwenda Ulaya. Bwana, kuna kazi US hivi na hivi na hivi na hivi, unatakiwa uende. Unatoka kwa rafiki yako wa kwanza unamwambia, unaenda kwa rafiki wa pili unamwambia, kwa rafiki wa tatu unamwambia, wa nne unamwambia, wa sita unamwambia. Unategemea katika hao watu wote sita watakupa majibu mazuri? Hapana. Lazima atakupa majibu ambayo ya tofauti tofauti. Ukiyachanganya kichwani yale, unabakia na jibu kuwa a wacha nibaki kwa sababu amesema huko Huko Ulaya wanadharaulika watu weusi, kwa hiyo bora nisiende, wacha nibaki tu hapa hapa. Ndoto yako imeishia hapo. Kitu kingine muhimu kabisa nisisitize, angalia na mtu aliyokupa opportunity ni mtu wa aina gani, ili usipelekwe sehemu mbaya. Yaani sana ni kitu cha muhimu sana cha kufuatilia, kuwa usije ukapelekwa sehemu mbaya. Chunguza kabla ya kuchukua maamuzi. Asanteni sana, nawapenda. Naomba msubscribe, mshare na marafiki zenu katika YouTube channel hii. Tuendelee kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi, nitavileta hapa na tutapata faida. Nawapenda sana. Kwa heri.